Hivi karibuni story ya Joyce Kiria ambaye ni mtangazaji wa television na vile vile mwanaharakati wa masuala ya wanawake ametrend sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kuwa amezungumza siri za familia, siri za ndani za kuhusu mume wake ambaye ni Bwana Henry Kilewo. Huyu ni mwanasiasa wa Chadema, kwamba hana msaada wowote katika familia. Ni kwamba yeye Joyce ndo amekuwa ni kama anaihudumia familia kwa maana ya kulipa kodi na vile vile kuhudumia kwa maana ya kulipa karo za watoto wao. Lakini Bwana Henry yeye anazunguka tu na harakati zake, lakini harakati ambazo hazina faida yoyote. Kwa hiyo Joyce anaonekana kama amechoka maisha haya na akaamua kuyaweka hadharani haya mambo, lakini pia swala la yeye kupigwa na mume wake huyo. So watu wengi wamemlaumu Joyce kwa nini ameamua kuyasema hayo, kwa maana ya kwamba anamdhalilisha mume wake na kwamba hayo ni mambo ambayo yanatokea katika ndoa nyingi, kwamba hakupaswa kuweka mambo mazito kama hayo hadharani. Kupitia story ambayo niliweka ya Joyce Kiria, tunaweza kusema 90% ya comments zote watu wanamlaumu Joyce kwa kumuona kwamba alichokifanya sio sahihi. Kwa hiyo leo mtaalamu wetu hapa SNS wa masuala ya mahusiano pamoja na saikolojia Bwana Jackson anatueleza upande wake namna ambavyo amechukulia hiki kitendo cha Joyce na katika masuala ya psychology ina tafsiri gani. So Jackson, bila shaka ulifuatilia pia, na sasa tungependa kupata mtazamo wako kama mtaalamu wa hiki ambacho Joyce amekifanya na kina connection gani na masuala ya mahusiano na saikolojia yake.
Naam. Shukrani sana Brother Sky. Kwanza mimi niseme kwamba kwa mtazamo wangu mimi nampongeza Joyce Kiria kwa alichokifanya na kwa alichokiamua. Japo watu wengi sana wataniuliza au watajiuliza kwamba kwa nini nampongeza. Unajua, jambo la kwanza kwa watu wafahamu, ndoa, mtu anaposema kwamba mimi namuoa fulani au naolewa na mtu fulani, unaolewa naye ili kuweza kufanikisha yale mambo ambayo usingaliweza kuyafanikisha ukiwa mwenyewe. Kwa hiyo unapoolewa na mtu fulani kwamba mimi ni msaidizi, kwa sababu mwanamke is a helper, ni msaidizi. Mwanamke ni msaidizi. Kwa hiyo inapofika wakati upo kwenye ndoa na lile jukumu lako wewe kama mwanamke likabadilika kutoka kuwa msaidizi na ukawa sasa wewe ndo mbeba majukumu, ni dhahiri kwamba lazima ile ndoa itakushinda. Sizungumzi kwa namna ya kisiasa wala sizungumzi kwa namna ya upendeleo, kwa sababu Joyce Kiria na makosa yake mengi ambayo mimi kwangu mimi nayaonaga kama makosa kwa baadhi ya vipindi vyake vilivyopita kwa mtazamo wangu mimi. Lakini katika hili alilolifanya nina sababu ya kumtetea. Kwa sababu jambo la kwanza tuelewe kitu kimoja. Love does it keep marriage together? Hatuwezi kutumia upendo tu kwamba upendo unatosha kudumisha ndoa au kufanya wanandoa wawili kukaa pamoja. Hautoshi. Kama upendo ungelitosha peke yake kudumisha ndoa au kufanya wanandoa wakawa pamoja, basi utaniambia kwamba je, wale watu ambao wanaopeana talaka mahakamani, je, hawakupendana? Ni dhahiri kwamba mtu akipewa talaka ina maana aliwahi kuwa kwenye mahusiano au kwenye ndoa, na ina maana sasa wametengana, si ndio? Na walipendana. Sasa kama walipendana, kwa nini wamepeana talaka? Aha, wamepeana talaka kwa sababu sometimes kuna vitu vinakuja kwenye mahusiano ambavyo ni vizito kuliko ule upendo wenu. Kwa hiyo ile ngao yenu ya upendo inaweza kuokoa, lakini haiwezi kudumisha mahusiano yenu. Na ndoa nyingi zimekuwa na migogoro hii kwa sababu ndoa zimepungukiwa na kitu kimoja. Kitu kinachoendesha mahusiano au ndoa sio upendo, bali ni knowledge. Knowledge na wisdom. Kwa hiyo watu wengi hawana hekima na maarifa. Ndoa nyingi zinaongozwa tu kwa hisia. Huwezi ukaongoza jambo lolote lile kwa hisia. Kwa sababu kisaikolojia tunasema kwamba hauwezi ukaamua au kuhukumu kwa hisia, kwa sababu upendo ni sheria. Upendo ni sheria. Upendo sio jambo la kusema kwamba ni la hisia. Hapana.
Kwa sababu upendo ni sheria. Mfano, unatoka hapa unaambiwa njoo mjini, nina hela yako nataka nikulipe. Hapo ulipo nasikia moyoni mwako unahamasika, hisia inakuja ile fedha unaweza kuipokea. Unapotoka hapa unakutana na mataa njiani ya trafiki yanawaka taa jekundu. Hisia yako inakuambia laiti ungelikuwa na uwezo wa kupenya tu au pitiliza tu, lakini taa lile linakuonyesha kwamba sheria imesema stop, lazima usimame. Sasa upendo wako ulio nao juu ya sheria, kwa sababu unapenda sheria, unapenda kutekeleza sheria ya nchi yako, unalazimika kusimama pale. Hisia haiwezi kukuambia simama, kwa sababu hisia siku zote ni kutaka zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nachokiona, Joyce Kiria amefanya kitu ambacho naweza nikakiita kwamba ni choice na decision, na ndiyo maamuzi ambayo binadamu aliyekamilika nayo yahitaji kwenye maisha yake. Unahitaji uchaguzi, chaguo na uamuzi. Kwa hiyo amechagua na ameamua kuzungumza uhalisia wa maisha yake anayoyaishi. Watu wengi wanamtukana Joyce Kiria kwenye mitandao kwa sababu yeye amezungumza, lakini wako watu wengine ambao wanaishi maisha magumu kuliko haya ya Joyce Kiria, lakini wanaogopa hata kuzungumza. Kitaalamu, mtu anapokuwa amezungumza yale yanayomsibu, yale anayoyapitia, ndo njia ya kupona. Hakuna njia nyingine yote ile ambayo Joyce Kiria angeitumia yeye kuweza kupona kama kuelezea lile jambo ambalo analolipitia, kwa sababu unapozungumza ule uchungu unatoka. Najua kama watu 500 wamemtukana, basi hapawezi kukosekana watu 100 ambao wamemwambia dada Joyce Kiria pole sana katika lile ulilolipitia, na hapo inamsaidia kumove on katika lile tatizo. Tofauti na hapo kwamba angelisema kwamba mimi ngoja niwe mzalendo, nijiite mfia ndoa, nijiite mzalendo wa ndoa, nikae kimya, kesho kesho kutwa labda jambo kubwa kuliko hilo lingemtokea na hakuna ambaye angelijua, na wote tungeishia kusema dada Joyce Kiria alikuwa na ndoa nzuri mpaka anakufa, yeye alikuwa mfano mzuri. Kwa hiyo mimi nachokisema, Joyce Kiria hajakosea, ameelezea kile anachokipitia yeye, labda ameelezea ukweli au ameelezea uongo, lakini kwa kitendo cha yeye kusimulia kile ambacho anadai yeye kwamba ndio maisha anayoishi. Kwa sababu unajua tunasema katika sifa za mwanaume kuna ile tunasema kwamba ni protection, ulinzi. Mwanamke anahitaji ulinzi. So kama inafikia muda ambapo mume wako anakugeuza kuwa ngoma ya kijiji, anakupiga wewe, sioni kama kuna haja ya kuzidi kuvumilia kwamba nitunze penzi langu. Hapo hakuna penzi kaka, hapo ni matatizo makubwa aliyopo. So sijui labda baadhi ya watu walitamani au walitarajia kuona ametolewa nundu ndo waamini sasa kwamba kumbe Joyce Kiria naye kwenye ndoa yake anateseka. Kwa sababu kuwa kioo cha jamii sio kushare tu furaha yako na mafanikio yako. Kuwa kioo cha jamii ni kushare yale unayopitia. Kitendo cha yeye Joyce Kiria kuzungumza inawapa wanawake wengine ujasiri kwamba kumbe haya unayopitia naweza kuzungumza, na labda kwenye jamii atatokea mtu mmoja ambaye anaweza akanipatia msaada na kuniuliza kipi kinaendelea na kwa nini haya yote yatokee. Nataka watu wafahamu, haswa wanaume wenzangu, tufahamu kitu kimoja. Ndoa ni mfumo huru. Ndoa sio amri. Japo katika ndoa kuna vifungo vya sheria na maagano. Lakini nataka nikupatie ushauri mmoja wewe msikilizaji wetu wa SNS. Kuna njia 5 ambazo mtu ukizitumia kwenye ndoa yako unaweza ukaokoa ndoa yako. Yamkini labda sasa hivi ndoa yako ipo kwenye matairi, au imeshaipaki kabisa, au imekufa kabisa. Lakini naamini wewe kama mwanaume ambaye ni kiongozi wa nyumba, kama ukitumia njia hizi, na hakika kwamba utakuwa umeokoa ndoa yako na utakuwa umepiga hatua kubwa sana kwenye maisha yako ya mahusiano. Sasa kutoka hapa SNS na kuletea 5 ways to save your marriage. Nitakutajia njia hizi na siku nyingine kwenye vipindi vinavyofuata nitakuchambulia njia hizi. Njia ya kwanza tunasema the art of knowing. The art of knowing, sanaa ya ufahamu. Jambo la pili tunasema the art of listening. The art of listening, kusikiliza. The art of waiting. The art of waiting, kusubiri, subira.
The art of forgiveness. The art of forgiveness, kusamehe. Na mwisho nasema the art of openness. The art of openness, uwazi. Kwa nini niseme the art of knowing? Ukiwa na ufahamu ni rahisi sana kuweza kufahamu huyu kiumbe niliye naye anataka hichi, hataki kile, anahitaji hiki, hahitaji kile. Tunapokuja kwenye the art of listening, kusikiliza, wanaume wengi tunatumia mfumo dume. Hatufahamu kwamba ni vyema ukampatia mwanamke wako naye nafasi angalau ya kumsikiliza kidogo na kufahamu angetamani kusema nini. Napenda kunukuu kauli ya mwanafalsafa mmoja, anasema kwamba usipompatia mke wako nafasi ya kumsikiliza ndani ya sekunde 5, itafika muda mke wako atakuchoka, na baada ya yeye kukuchoka ataenda kwa kushitaki kwa wazazi, na wazazi wakikuita, usipowasikiliza wazazi, mke wako atakuchoka, ataenda kwenye sheria, na usipoisikiliza sheria mahakamani utaitwa na jaji atakutafsiria kwamba mke wako alichotaka kukuambia kwamba ni talaka na mgawane mali, kila mtu aishi maisha yake. Lakini laiti ungeliweza kumpatia siku ile sekunde walau 2 tu za kumsikiliza ana nini cha kuongea. Ndo naweza nikasema ni mfano wa hichi kilichotokea kwa Joyce Kiria. Sina uhakika kwamba malalamiko au madai ya Joyce Kiria ni ya kweli, lakini kwa sababu amezungumza, na mimi kama mtu wa saikolojia na mahusiano nazungumza kwa upande wangu kwamba kilichotokea yamkini amejaribu kuongea na mume wake, na mume wake aidha hakumsikiliza au hakumuelewa au hakumpa nafasi ya kumuelewa, na ikabidi labda aongee in public, labda yale maneno yakizunguka mume wake akiyasikia kutoka kwa mtu mwingine wa kwanza, wa pili, wa tatu, yanaweza yakafanya kazi kwenye akili yake. Lakini kwa nini nasema kwamba the art of waiting, wanawake wengi hawana subira. Ndoa, usipokuwa na subira vitu vingi vitakushinda kwenye ndoa. The art of openness, uwazi, visiri visiri kwenye ndoa vinaharibu ndoa na mahusiano. Hizi sitaki kuzigusia sana, tutakuja kuzichambua siku nyingine, kila moja kwa kina na kwa upana zaidi. Labda jambo la mwisho nataka niwaambie wanaume, mwanamke kama mwanamke, the number one need of a woman is not sex, sio ngono. Hitaji namba moja la mkeo au mpenzi wako au mchumba wako sio ngono. The number one need of a woman is affection. Hitaji la kwanza la mwanamke wako au mpenzi wako ni upendo. Na upendo huo, siku zote mimi nasema kwamba upendo ni jinsi gani ambavyo wewe umetumia kuutafsiri kwa kuleta katika njia ya matendo. Upendo ni pale ambapo unapoamka asubuhi unambusu mke wako kitandani, unamwambia mke wangu, haijalishi tunapitia katika hali ngumu, lakini uwepo wako tu katika maisha yangu mimi na wewe inanipatia faraja. Upendo ni pale ambapo unapoamka asubuhi unaenda kuandaa chai, wewe mwanaume unamletea mume wako, mke wako kitandani, unamwambia mke wangu, kwa miaka yote tumeoana umekuwa ukiniandalia breakfast, na mimi leo kwa mara hii moja tu nimekuandalia breakfast. Upendo ni pale ambapo unaenda bila sababu, unaenda kununua maua, unamletea mke wako, unamwambia nimekuletea tu hii zawadi ya maua. Upendo ni pale ambapo ukiwa kazini unampigia mkeo simu bila sababu, unamwambia baby I just miss you, baby I love you, baby how are you doing? Huu ndo tunaozungumzia upendo. Upendo ni pale ambapo unamchukua mpenzi wako unamtoa out, unampeleka mgahawani, unamnunulia hata chakula. Sio lazima umpeleke umnunulie vitu vikubwa, la hasha. Tusiseme kwamba tajiri tu ndo ana haki ya kuonyesha upendo. Hata unaweza ukawa masikini, lakini pia ukamnunulia hata soda, hata karango ukamletea. Unanunua una gari ndio. Unanunuaga mafuta kwenye gari ya kuweka kwenye gari ndio. Wewe unatumia mafuta? Hapana. Unapenda mafuta? Hapana. Lakini gari lako linahitaji mafuta. Ndivyo mwanamke alivyo. Unampenda mke wako? Ndio. Unapenda maua? Hapana. Mke wako anapenda maua? Ndio. Ndio maana unaenda kuchukua maua ili umletee mke wako. Ndivyo tunavyofanya, tunaweka upendo katika ile njia ya nini? Katika ile njia ya vitendo, na sio kuleta upendo kwenye mitazamo mingine tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima wanaume wafike muda tujifunze, tuelewe kwamba ndoa zetu ni nini, tujue kwamba sisi ni kina nani. Mwanaume ni kiongozi kwenye ndoa, mwanamke ni msaidizi. Mwanamke anapokuja kwenye ndoa anakuja kukusaidia wewe kutekeleza jukumu. Ndio maana nawashauri wanawake pia nao watambue nafasi zao katika jamii kwamba wao ni helper, ni wasaidizi. Wewe mwanamke usiolewe na mwanaume ukaja kumletea ajenda zako, ukamjia na wewe na karatasi zako, umeplani mipango yako kwa mume wangu tufanye hivi, unakuwa unakosea.
Wewe ni msaidizi, wewe kama mwanamke unapokuja ni kumuuliza mume wako, Baby Sky anakuuliza Sky, hivi mume wangu Sky, mwaka huu na ratiba gani? Unataka SNS ifike wapi? Sasa Brother Sky unamtolea mke wangu, nataka tufanye hichi na hichi na hichi na hichi. Sasa yeye anachokifanya Baby Sky ni kukuletea we mawazo ya kukusaidia katika kutekeleza lile jambo, lakini sio aje akwambie sasa hivi mimi nimekuja na mpango mpya, tuifute Simulizi na Sauti, tuitengeneze nyingine. Hapo ndo wanawake pia nao wanavotoka nje ya majukumu yao. Kwa hiyo kikubwa zaidi naweza kumwambia watu kwamba wabaki hapa hapa SNS, wa subscribe, watapata masomo mengi zaidi na zaidi, watajifunza. Labda una swali linalokusumbua kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, liandike hapo chini kwenye comment. Alafu katika somo lijalo nitaweza kutiririka nalo na utapata ufumbuzi. Yamkini labda hata unaogopa kuzungumzia yale ambayo unayoyapitia. Mimi nitaficha utambulisho wako, nitaficha namba yako. Nitumie, andika hapo chini comment, bwana mimi napitia haya, na ukiona pia unaogopa kuandika hata kwenye comment, mimi nitakutajia namba yangu ya simu, andika hiyo story nitumie, mimi nitazungumzia hilo swala. Kama ni mume wako mwenye tabia hiyo au mke wako, abadilike, abadilike. Shukran.
Na kingine pia kama unaweza kutuma voice note, nadhani ni njia nzuri pia. Labda kama unahitaji ushauri, uko kwenye dilema kwenye mahusiano yako na unataka Bwana Jackson akuweze kukufafanulia ama kukupa ushauri pia kupitia SNS hapa, unaweza ukafanya hivyo. Lakini kama unahitaji ushauri private na yeye vile vile inawezekana kabisa, na ni mtu ambaye amebobea katika masuala hayo, amesomea, so mnaweza mkawa na session private na mkazungumza hayo. Lakini nichukue fursa kukushukuru sana Jackson kwa hili ambacho amekisema. Bila shaka wale ambao walikuwa na jaji tofauti kila Joyce amekifanya, bila shaka wanaweza kuwa na roho tofauti kidogo ya kuelewa kwamba alichokifanya huenda ni kitu cha kawaida, na pengine hiyo ilikuwa ni njia sahihi kwake kuweza kumpa utulivu wa moyo wake.
Ya, ndio, kwa sababu inabidi jamii elewe kwamba kila mtu ana njia ya kuzungumza kile ambacho anachokifeel yeye, anachokizungumza. Kama hapa mimi na wewe tunavyozungumza, tunazungumza, hatujakaa kwamba tuandae mjadala. Unanielewa? Tumekutana, tumekaa, tunazungumza, tunawashirikisha wana SNS mazungumzo yetu ambayo ni halisi ya bila kupangilia. Ndivyo ilivyo kwa Joyce Kiria, kwamba hii ndio ilikuwa njia pekee ya yeye kuweza kutoa kile kinachomsumbua.